Mtoto wa kiume Rashidi Paulo John mwenye umri wa miaka 6 katika kitongoji cha Iliamchele, kijiji cha Kabanga, kata ya Lulembela, wilaya ya Mbogwe mkoani Geita amefariki dunia kwa kuzama katika bwawa la maji lililochimbwa kwa ajili ya shughuli za kilimo cha umwagiliaji na kunyweshea mifugo. Tukio hilo limetokea Ijumaa ya Agosti 30, 2024 ambapo marehemu Rashidi Paulo akiwa na mtoto mwenzake mwenye umri sawa na wake wakichunga mbuzi katika eneo jirani na bwawa hilo, na hapa wazazi wa mtoto huyo wanasimulia taarifa za tukio hilo kwa undani wake.
Taarifa za mwanangu, nilikuwa hapa nyumbani. Kwa baadaye akatokea mama mmoja anakimbia akaja anapiga mayowe kwamba kuna mtoto amedumbukia kwenye maji. Kwa baadaye tukakuwa tumefika pale kwenye eneo, kwenye ile eneo tukio limetokea. Tukafika kweli tukakuta mtoto ameshazama kwenye maji. Kwa baadaye kuna watu wa Samaria walikuja kumtoa yule mtoto wangu. Walipomtoa yule mtoto, kwa baadaye kuna watu wa Samaria walikuja, tukapigia polisi wakaja kushuhudia tukio. Kwa baadaye wakaturuhusu tubebe mwili wetu tulete nyumbani. Tukawa tumeleta, tumekaa, jana ndo tumestiri mwili wetu. Sisi tunaomba tu labda serikali yetu itusaidie tuwekee mabomba, maana watoto wanakuwa wanaenda kuchezea visimani, panakuwa hamna uangalifu. Kama hawa watoto wadogo ndo matatizo kama hayo yanatokea. Jambo la kunanili penyewe hamna ujanja, maana imeshamaliza kutokea, hamna ujanja. Tunamuomba tu Mungu azidi kututia nguvu, tukae kama tulivyokuwa tunakaa zamani. Mungu atujalie tu nguvu, tukae kama tulivyokuwa tunakaa zamani.
Huyu mtoto aliyefariki mimi ni mtoto wangu, ni wa kuzaa mimi. Mimi siwezi kwanza kumlaumu mtu yoyote, maana kufa kupo tu. Mambo ya Mungu huwezi ukawekamo mambo mengine. Hiyo ni Mungu. Kama Mungu alikuwa amepanga kwamba mtoto wangu ataishia pale, ni basi, siwezi nikalaumu mtu yoyote. Cha kwanza tu ni kumshukuru Mungu. Mimi ningeomba serikali itusimamie kwa haya mabwawa ambayo hayajawekewa hata uzio, ziwekewe fence ili watoto hawa ambao wanaenda kuchota maji wawe na kizuizi. Au akitokea mtoto yoyote ambaye akijiamulia kwamba mimi nitoke nyumbani bila taarifa ya wazazi, aende akaloe samaki, akute pale pamefungwa, ili asiingie ovyo ovyo pale kwenye kisima.
Baadhi ya wakazi wa kijiji hicho akiwemo Simon Charles, mwananchi aliyesaidia kutoa mwili wa marehemu ndani ya maji, wameiomba serikali kuwasisitiza wenye mabwawa kuweka uzio katika maeneo yote yenye vyanzo vya maji kwa usalama wa raia na mali zao.
Ilikuwa siku ya Ijumaa, tulikuwa tunatoka sentani Lulembela. Katika harakati za upitaji tukafika sehemu moja iliyokuwa na tukio, tukasikia kelele, mama mmoja akipiga kelele za kuashiria kuwa kuna tukio. Ndipo tulipopaki baisikeli zetu na kukimbia kwenye eneo la tukio. Tulipofika pale tukakuta yule mama anaomba msaada wa kuokolewa kwa mtoto aliyekuwa ametumbukia kwenye lambo. Ndipo nilipofika pale nikavua nguo nikaingia kwenye lambo, nikazama mle nikamtoa yule mtoto. Bahati mbaya akawa ameshafariki, tukamtoa nje. Ndani ya maji nilivyomuona ilikuwa labda ni kama lisaa au nusu saa, hamna, alikuwa ametulia kabisa chini. Ninavyoomba tu uongozi uchukue tahadhari ya kuwasisitiza wenye mabwawa wayawekee uzio ili kuepusha na hatari za watoto kwenda kuchezea maeneo yale.
Serikali ingejaribu kutusaidia ikawa inafuata yale maeneo husika ambayo yenye chemichemi, ikawa ikatuchimbia bwawa alafu likawekwa na uzio, ili baadaye hawa wananchi wao wanatumia angalau mashine za kweli wanamwagilia maji ili kunusuru ajali za watoto wetu, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukafikiri kwamba ameenda sehemu, kumbe ameenda huko.
Kwa jina naitwa Andrea Kambona Masune, ni mwenyekiti wa kijiji cha Kabanga. Mimi nilipofika, niliposhuhudia, nikamjulisha mkuu wa kituo cha polisi kata ya Lulembela. Baadaye akaniambia tunakuja. Kweli walifika, wakaja kushuhudia hiyo tukio akiwa na daktari, wakapima. Baada ya kumaliza kupima, wakaruhusu mwili tuubebe tuupeleke nyumbani. Serikali Imetoa agizo kwa wananchi walio na mabwawa wayawekee uzio ili kusudi kuepusha haya maafa, kwa sababu tunapoteza taifa la kesho. Twende tukalikalie serikali ya kijiji, baadaye tukawaalike wenye mabwawa tukae nao, basi tuwape mpango kazi wa kuweka uzio.